Habari gani wana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dee wa KOA TV. Balozi mstaafu wa Cuba Humphrey Polepole kupitia mtandao wa Twitter ameamua kugusia sakata la Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz, ambapo video yao mjongeo ikiwa inasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii ikiwakejeli watu kwamba wafanye kazi, ugumu wa maisha usababishwe na viongozi, waache kuwalaumu viongozi. Humphrey Polepole ameamua kukumbusha kauli ambayo ilisemwa na kamishna jenerali DCEA ambaye alisema, "Tuna orodha ya wasanii wanaotumia madawa ya kulevya, tutawapima." Mwisho kunukuu kauli ya kamishna jenerali wa DCEA. Nataka nisome ambacho ameandika Humphrey Polepole kuhusu kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz katika mitandao ya kijamii, na nukuu: "Mnaolalamikia kuhusu kodi, mnamaanisha kodi au kodi? Kuna samaki hatutamani tena kutukana mama zetu. Ngoja tupate fidi za mtetezi wa taifa letu kwanza. Huyu samaki aliombe msamaha taifa. Yamebaki masaa 9 au kwa hapo nilipo hatoamini. #KataaWahuni." Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika balozi mstaafu wa Cuba Humphrey Polepole katika mtandao wa Twitter. Kiufupi nataka nichambue kwa hichi ambacho amemaanisha Humphrey Polepole. Anasema wanaolalamikia kuhusu kodi, yani wanaolalamikia kuhusu taarifa ambazo wengi hatuzijui. Kuna samaki hatoamini tena, yani kuna samaki hatotamani tena kutukana mama zetu, yani Diamond Platnumz. Unajua siku ya hapo jana alimalizia na tusi katika video yake mjongeo, lakini amesema ngoja kwanza tupate feed ya mtetezi wa taifa letu kwanza, yani anamaanisha kwamba ngoja kwanza apate kiongozi ambaye atasimama kwa ajili ya kutetea maslahi ya taifa. Lakini amesema huyu samaki aliombe msamaha taifa, haya yamebaki masaa 9 kwa hapa nilipo. Amesema kwamba Diamond Platnumz inabidi amuombe msamaha kabla masaa 9 hayajaisha. Manake siku ya leo saa 3 usiku Humphrey Polepole atakuwa yupo live katika mitandao yake ya kijamii, atafunguka mambo mengi kuhusu masuala ya uongozi. Kutana wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.